Ya, niambie ndugu yangu.
Sauti imeondoka.
Imeondoka sauti kutokana na furaha tuliopata wana Simba. Na tulichofurahi zaidi tumemaliza msimu vizuri kwamba tuliingiza kwenye mfumo wamejaa. Ukiuliza timu iliyofanya vizuri msimu huu, hata kama wewe mwandishi wa habari na mchambuzi ukiniambia Yanga imefanya vizuri nitakushangaa. Kwa sababu Simba imechukua vikombe viwili vikubwa. Ya, so nashangaa Hizo data Simba imechukua kombe ili hapa la FA maarufu tunaita la CRDB tumelichukua, na tumechukua kombe la Muungano ambalo linaunganisha nchi mbili visiwani na ambayo limetengeneza muungano wa Tanzania, kombe la historia kubwa, makombe mawili.
Data hizo.
Yanga amechukua kombe lenye zambi, kombe la ligi kuu ambalo lina zambi kubwa, ambao wamelipokonya, wamelinyang'anya, hakupaswa kulichukua. Pia wamechukua pia hii ngao ambayo tunaita sisi mbao, ni mbao tu ile ambayo ni mashindano ya ufunguzi tu, umeelewa? Kwa Simba tumechukua makombe mawili, tuna furaha na furaha zaidi tumechukua sisi ubingwa huu bila kuumia mchezaji yoyote, yaani hatujatoa kafara sisi. Sisi tumechukua ubingwa, hamna mtu aliochubuka, hamna mtu aliotukuka hata kidole wala nini. Tumechukua ubingwa bila kuloga kiuhalali. Sisi hatuwezi kuchukua ubingwa mpaka tutoe mwende. Sisi tumechukua ubingwa kiuhalali, yani bila kufanya chochote. Na leo tumeona Azam wameonyesha wazi kwamba wametumwa. Tumeona Azam wamesusa uwanjani. Si ulikuwa shahidi? Wamesusa, wamekimbia, muda hujaisha vizuri wamekimbia, wametupa hivyo wamekimbia, yani tayari wameonyesha wazi kwamba watu wametumwa. Yaani Azam kuna watu wanashirikiana nao, wamekuja kutetea si nuksi.
Bana, tumeona kesho na nyinyi mna paredi.
Ya, tuna paredi. Mimi nimepata leo bahati. Nimepata bahati na Madam Zubeda. C.E.O. Nimezungumza naye pale baada ya mechi kuisha, akaniita Mandala njoo. Tunahitaji tufanye paredi kesho. Lakini kuna kitu kinatusikitisha na sio vizuri kukisema, kitu takisema tu kwamba kuna fitina inaendelea kwa kuzuia lile basi tulisilitumie. Lakini basi siko kadi lao kwao la kwa wamekodi. No, wamekodi. Tulijiona tusitumie iriza yetu, tuiweke ipumzike. Tukuchukue lile basi na sisi tufanyie parade. Lakini inaonekana wazi kwamba watu wamelizuia, wameenda kulificha sehemu. Tunawaambia taarifa sisi tunazo. Basi wameenda kulificha. Lakini kitu ambacho wanachojisaulisha kwamba wanaficha basi, sisi tuna basi la kwetu. Sisi tunalo la kwetu Irizar. Tuna uwezo tukachukua basi letu tukafanya parade na tukatembea nchi nzima. Na furaha kubwa zaidi kwamba kuyua furaha yao jana, yani ile furaha yao tumeiua, tumecancel, tumepiga cut. Tunaendelea na furaha sisi. Hana furaha na furaha gani? Wanaweza kufanya sherehe gani? Sisi furaha yetu sisi endelezi kwa sababu tayari tumefunga ligi, msimu umeisha na sisi tumechukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tunafurahi mpaka ligi inapoanza. Wao furaha imeishia leo mchana, furaha imeisha. Sisi tunaendelea na furaha yetu mpaka ligi inapoanza. Wana Simba tunafurahi, tunajipongeza. Na ukiniambia timu ya Simba na Yanga timu gani imeshuka? Kama najua mathematical football table hiyo mdogo wangu. Kama najua arrangement of football and mathematical. Ukiniambia kati ya Simba na Yanga timu gani imeshuka? Yanga imeshuka. Simba imepanda kwa sababu mahesabu ya mpira. Msimu uliopita Simba hajachukua kikombe chochote. Msimu kachukua vikombe vingapi? Viwili. Imepanda imeshuka. Yanga msimu uliopita kachukua vikombe vyote. Msimu huu kachukua vikombe vingapi? Viwili. Kapanda kashuka. Mathematical of football, mathematical decline. Listen to me. Decline and increase and decline. Increase and decline. Msimu uliopita Yanga kachukua vikombe vyote. Msimu huu kachukua vikombe vingapi? Viwili. Tafsiri yake kapanda ukashuka kwenye mahesabu ya kushuka.
Zindua slogan mwakani tena.
Usiseme slogan kati ya kushuka na kupanda, kashuka kapanda. Wewe msimu uliopita ulichukua vitu vitano. Msimu huu umechukua, labda nakupa mfano wewe. Msimu uliopita ulichukua vitu vitano. Msimu huu umechukua viwili, umepanda umeshuka. Umeshuka. Simba msimu uliopita hajachukua hata kimoja. Msimu tumechukua vitu vingapi? Viwili. Tumepanda au tumeshuka? Simba tumepanda. Digestion tunasema level ya juu, gauge imepanda 5G. Simba msimu unaokuja tunakuja kuchukua vikombe vyote. Na sila niache Tutazungumza vizuri ndugu yangu.
Dar es Salaam.
Sawa.